Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu tuanze kipindi chetu hiki tukiongozwa na sala kupitia maandiko matakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka aya ya 30. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi tunaendelea kama ambavyo hiyo mada ilivyotambulishwa tuliyokuwa nayo wiki iliyopita, na tulikuwa bado tunaangalia ile mwanzo wa adhimisho na mambo yale yanayotakiwa kutokufanyika katika maandalizi ya adhimisho la kiliturujia na wakati wa adhimisho lenyewe la kiliturujia, iwe katika misa au sakramenti mbalimbali, lakini pia baada ya hapo, maana yake tumepata nguvu baada ya adhimisho, tunapaswa kuendelea kuishi maisha haya ya kiliturujia ambayo tunatumwa tuende tukaihubiri Injili, tukaitangaze Injili. Basi kama tunakumbuka, wachangiaji waliweza kueleza baadhi ya vitu vilivyowagusa na changamoto ambazo basi wanaziona zinafanyika ambazo hazipaswi kwa kweli kufanyika, na walichangia kuhusu swala la simu na wakagusa kwa upande wa mapadri, kitu ambacho nilielezwa kwa kweli tukiwa ndani ya adhimisho wote tunaadhimisha wakati ule, na ni vizuri tukaelewa kwamba unapozungumzia adhimisho la misa takatifu katika Agano Jipya na utimilifu wake katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na kanisa ambavyo lilivyopangilia na tunavyoendelea sasa, unaanza katika karamu ya Bwana alipokula ile karamu jioni pamoja na wanafunzi wake, lakini pia unaenda pale msalabani. Sasa unatakiwa uangalie vitu ambavyo vilifanyika. Kwa mfano wakati wa karamu nini kilifanyika, na pale msalabani kulikuwa kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo lilikuwa na muunganiko wa moja kwa moja na Bwana wetu Yesu Kristo na kundi ambalo halikuwa na muunganiko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Mtakatifu Padre Pio anaeleza vizuri. Tumeshazungumza kuhusu makofi, tumeshazungumza vigeregere visivyo vya msingi, tumeshazungumza shangwe zile ambazo yani hazitofautiani na sherehe za mtaani, matamasha ya mtaani, makelele yale ndani ya adhimisho ambapo sisi tunadhani labda ni kufurahia, ni kushangilia, namna ya upigaji wa makofi na vitu vyote kwa namna hivyo. Mtakatifu Padre Pio katika kutafakari vizuri juu ya fumbo la msalaba akilihusianisha na misa takatifu, alijaribu kuonyesha kwamba nini kilifanyika pale msalabani. Akauliza ni kina nani hasa waliopiga makelele pale msalabani? Ukianzia kule ambapo Yesu alipokuwa Praetorio kwa Pontio Pilato, waliokuwa wanapiga makelele, muondoe, muondoe, msulubishe, muondoe, muondoe, msulubishe, usipo mhukumu huyu, wewe si rafiki yake ya Kaiser. Kwa hiyo hilo ni kundi ambalo halikuwa na muunganiko na Kristo, lenyewe lilitaka huyu Kristo aangamizwe kwa sababu waliona ni kama amejifanya mwana wa Mungu, amejionyesha ni mkuu na mtawala kuliko Kaisari, kwa sababu walikuwa hawajaelewa undani na uhalisia wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini baada ya kutoka pale Praetorio kuelekea kule Kalvari, waliokuwa wanapiga makelele wanamsumbua Bwana wetu Yesu Kristo ni kina nani? Kwa hiyo unaona alafu baada ya hapo Walipofika pale Kalvari msalabani, Yesu akiwa sasa ameshasulubishwa, yuko amepigiliwa msalabani pale, anaendelea kuumia, kupata mateso, maumivu. Yeye tunajua kama kipindi kile kilichopita, kipindi fulani kilichopita nifundisha juu ya maneno saba aliyosema Yesu na maneno saba yaliyotoka kwa watu. Maneno saba yaliyotoka kwa watu kama ambavyo tulivyosema yalikuwa ni maneno ya kashfa, maneno ya kumwonyesha Yesu si kitu, si lolote, ndio maana yuko pale msalabani. Kama angekuwa anaweza kweli, ana nguvu, angejishusha pale na akajiokoa mwenyewe, akaokoa na wengine, lakini kumbe ilikuwa ni bure tu. Lakini kuna maneno saba yaliyotoka kwa Yesu, maneno ya upendo, maneno ya huruma, maneno ya msamaha, maneno yenye kuonyesha ubinadamu uliotukuka, ubinadamu uliounganika na Mungu, kwamba huyu kweli ni Mungu na ni binadamu aliyeunganika na Mungu, anaelewa watu hawa wanafanya hivyo kwa sababu ya kuto kuelewa ule undani wa kimungu na undani wa fumbo la ukombozi na undani wa historia nzima ya ukombozi. Na pale pia kulikuwa kuna Mama Bikira Maria, kulikuwa kuna wale wanawake wengine waliokuwepo, kulikuwa kuna mtakatifu, kulikuwa kuna Yohane. Sasa tunaambiwa hawa wote walikuwa kimya pale. Walikuwa kimya, wametulia, wanatafakari ule ukuu wa Mungu, upendo wa Mungu, lakini pia kwa namna fulani kibinadamu ule uchungu anaopata Mama Bikira Maria na hawa wafuasi wengine. Hawakuzungumza chochote. Kwa hiyo ni Yesu tu mwisho pale anapokuja tu kumwambia mama, tazama mwana wako, na mwanafunzi akamwambia tazama mama yako. Basi. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa wametulia, wanatafakari juu ya hilo fumbo la ukombozi wetu, na ndivyo inavyotakiwa katika adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo fujo zozote, vurugu zozote, kitu chochote kinachofanyika kinachoonekana ni cha kidunia hakipasi kuwepo pale. Tunafanana na wale wengine ambao walirusha maneno, walisema lolote, walitupia lolote, walifanya lolote ili tu kumdhalilisha tu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi unaweza kukuta tunapofanya yale ambayo hayatakiwi ndani ya adhimisho la misa takatifu au katika kujiandaa kwake kwa utaratibu na kwa mapema, maana yake ni kwamba tunafanana na hao, na inawezekana kabisa ikawa ni shetani anatutumia. Tukumbuke kwamba katika ile Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13, shetani baada ya kuwa amemjaribu katika majaribu yote ambayo yeye alifikiri angeweza kumjaribu kumshawishi Bwana wetu Yesu Kristo, alishindwa. Na baada ya kushindwa, mwinjili Luka anamalizia ile aya ya 13, baada ya kushindwa Ibilisi alimwacha kwa muda, maana yake mpaka wakati mwingine. Sasa mpaka wakati mwingine ni wapi? Ni pale alipo Petro alipomwambia hasha Bwana, haya hayatakupata. Lakini pia pale msalabani yale maneno yote yaliyorushwa, kashfa na kila kitu kilichosemwa kwa ubaya juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ni shetani alikuja kwa sura ya hao binadamu. Kwa hiyo kumbe chochote kinachofanywa kinyume ndivyo ambavyo inavyoonekana. Ndio maana Mtakatifu Padre Pio anasema tuangalie pale msalabani, kati ya Mama Bikira Maria na wale wafuasi wengine na ili kundi jingine, ni kina nani waliopiga kelele? Akasema ni hawa wengine, kwa sababu walikuwa hawaelewi hilo fumbo maana yake nini. Lakini Mama Bikira Maria na hawa wengine, kwa sababu walikuwa na muunganiko wa moja kwa moja, ndio maana walikuwa wametulia, wanatafakari, wanaangalia. Kumbe kama tungeelewa hivyo, maana yake hiki tunachozungumza mambo ambayo hayapaswi kufanyika ndani ya adhimisho la misa takatifu, maana yake ni kwamba kuanzia maandalizi yake lazima yawe mazuri, uelewa wake uwe mzuri. Ndio maana Yesu kwenye ili somo lilotuongoza katika sala, Yesu anasema mkajifunze kwangu. Ndio maana tunafundisha ili muendelee kujifunza kutoka kwa Yesu Kristo kupitia kanisa lake juu ya kile tunachopaswa kukielewa, na tukishaelewa na kusikia, tuwe wasikivu, tuwe watu wa kufata na kutekeleza kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kumbe nilikuwa nasisitiza juu ya simu au vitu vingine ambavyo vinaingia ambavyo viko kinyume kabisa na kuonyesha kwamba tuna muunganiko na huyu Kristo Yesu na tunaelewa kwa nini tumo ndani ya ili adhimisho ambalo ndio kilele na chemchemi ya maisha yetu ya Ukristo. Sasa jambo jingine ambalo limekuwa ni changamoto, ningependa kuzungumzia juu ya nyimbo, ambapo wakati mwingine unaona kabisa hakuna maandalizi. Sasa tumesema kwenye adhimisho la misa takatifu kile tunachopaswa kufanya ni kujiandaa vizuri. Sasa hatupaswi kuingia kwenye adhimisho kama nilivyosema bila kujiandaa vizuri. Sasa hata uimbaji unahitaji maandalizi, na ndio maana lazima kuangalia nyimbo kuanzia wimbo wa mwanzo, wimbo wa katikati, Shangilio, mona, alafu nyimbo za kuandaa zabihu, nyimbo za kupokea Ekaristi Takatifu au za komunyo, shukurani, wimbo wa antifona ya komunyo, na wimbo wa maandamano ya kutoka. Sasa hivi vyote vinahitaji maandalizi na kujua kila hatua na kila eneo linahitaji nyimbo za namna gani na nyimbo ziweje. Sasa Dominika iliyopita katika wimbo wa kwanza, Dominika ya 20 ya mwaka wa kanisa, wimbo asilimia kubwa ya kwaya nyingi ziliimba maneno haya: E Mungu ngao yetu, uangalie umtazame uso Kristo wako. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Haya maneno yako sawa, isipokuwa neno Kristo wako, isipokuwa neno Kristo wako. Sasa na ndio maana kama agizo la kanisa la jumla kutoka katika kiti cha kitume liliagiza juu ya kuhakikisha kwamba kila baraza la maaskofu linafanya mabadiliko ya maneno na sentesi na sala, kuhakikisha kwamba yale maneno yanafata matini halisi na za asili, zile original kabisa kutoka katika ilivyotungwa kwake misale ya Kiroma. Zile sala ziangalie katika original yake kwa Kilatini na zilivyotafsiriwa mwanzoni zilitafsiriwa sahihi. Sasa kuna baadhi ya maneno ukiangalia kwenye nyimbo za mwanzo hayaendani kabisa, na ndio maana hapa nimekuja na misale mbili. Misale ya tale ile ya zamani ya mwaka 1975 ilivyotafsiriwa baada ya 1970 na baadaye mwaka 2000, lakini pia misale iliyokuja kutafsiriwa kwa usahihi kabisa ya mwaka 2008. Na sisi kama baraza la maaskofu, baraza letu la maaskofu likafanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa kuna mabadiliko hata namna ya kuitikia, badala ya Bwana awe nanyi na awe pia nawe, kana na awe rohoni mwako. Kwa hiyo unaona sasa hayo yote yamefanyika si tu kwa sababu tu ya kujifurahisha, hapana, yana lengo la kuleta ile maana ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, kiasi kwamba utakapoimba wimbo wa mwanzo, maneno yatakayosikika kwa Kiswahili siku hiyo yasikike hivyo hivyo kila jimbo, kwa maana ya kwamba kwa kanisa la Tanzania ndivyo hivyo. Na ndio maana kukawa kuna misale sasa hii mpya ambayo ikawa imeangalia wapi kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo kukafanyika marekebisho kadiri ya original language au lugha asili, lakini hapo hapo kuangalia na tafsiri kadiri ya mazingira na kadhalika. Sasa wimbo wa mwanzo ukiangalia katika ile misale ya kwanza na nyimbo zilizokuwa zimeshatungwa na watunzi mbalimbali, unaona kabisa pale kuna neno limeandikwa Kristo wako au Kristo wako. Sasa hii inatoka katika Zaburi ya 84. Na ukienda katika Zaburi hiyo ya 84 katika maandiko matakatifu haukuti neno Kristo, haukuti neno Kristo, unakuta neno Masia. Unakuta neno Masia, haukuti neno Kristo, unakuta neno Masia. Sasa cha kushangaza watu waliimba Masia, Kristo wako. Kwa hiyo ukisoma unaona Mungu aya ya 80, sura ya 84 Zaburi aya 9 mpaka ya 10. Mungu umwangalie kwa wema ngao yetu mfalme, umtazame huyo uliyemweka wakfu kwa mafuta. Sasa hilo neno kwa mafuta ndiyo Masia. Masia maana yake mpakwa mafuta. Sasa tukumbuke kwamba neno Kristo, neno Kristo, neno Kristo limekuja kuanza kutumika katika Agano la Kale. Sio maana yake hilo Masia mpaka mafuta limekuja sasa kuangaliwa katika tafsiri hiyo ya kutoka Kilatini na Kigiriki. Kwa Kigiriki ni Christos, na kwa Kilatini ni Christus. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hili neno kwa kweli halikuwa hivyo, lakini neno lilokuwa ni Masia.
Kwa sababu katika Agano la Kale Kristo kama Kristo neno bado halikuwa limefunuliwa, limekuja kufunuliwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo katika muktadha huo ndio maana wengine tuliwatumia ujumbe tukawaambia, jamani, huo wimbo wa mwanzo muangalie vizuri, msitumie zile matini ambazo za zamani. Kwa hiyo lazima muangalie marekebisho ya misale mpya imewekaje neno hapo. Kwa hiyo sio Kristo wako bali ni Masia wako. Kwa hiyo Mungu ngao yetu, uangalie umtazame uso Masia wako na sio Kristo wako. Lakini asilimia kubwa wameimba hivyo, na tumeshatoa semina, tumeshaelekeza kwamba jamani tuwe makini. Sasa huwa tunashindwa wakati mwingine kuelewa changamoto inakuwa wapi ya kufuatilia kama kweli ni Mkristo anayetaka adhimishe kwa usahihi adhimisho la misa takatifu na kuepuka kuingiza vile vitu ambavyo havitakiwi. Kwa nini huyu mtu asiwe makini, asifanye vile inavyotakiwa kadiri? Na ndio maana tunashauri katika nyimbo zote ambazo tunazoandaa ziendane kadiri ya matini za kanisa za kiliturujia na maneno ya maandiko matakatifu. Na hata kama mtu anatunga wimbo, basi atunge akiangalia maneno ya kiliturujia na maneno ya Biblia. Lakini hata kama anaweka maneno yake yaendane na imani ya kanisa Katoliki na mapokeo ya kanisa Katoliki. Hiyo ndio uhalisia. Kwa hiyo mtu asifanye kile tu anachoona kwamba, na ndio maana nyimbo nyingi unakuta kwenye magrupu mengi wanatumiana, si naomba nitumie wimbo katikati au wimbo wa mwanzo Jumapili ijayo au Dominika ijayo. Mtu anamtumia nyimbo zile ambazo zilitungwa kipindi kile kwa kutumia misale hii ya zamani. Sasa hivi lazima tuangalie hizo nyimbo zinazotumwa kwenye magrupu mbalimbali au kwa kata, kwenye kwaya, kwamba inapaswa kuwa na mabadiliko, kwamba lazima kuangalia huu wimbo ulitungwa katika ile misale ya kwanza iliyobadilishwa ya mwaka 1975, je, ndivyo ilivyo mpaka sasa? Kwa lazima kuangalia, je, misale mpya inasema nini? Na ndio maana sioni kama kuna ugumu kwamba kila kwaya ikawa ina misale. Misale hii ni shilingi 30,000, ile misale ya waumini ndogo ni shilingi 30,000 tu. Sasa kwaya kweli itakosa shilingi 30,000? Kwa hiyo kumbe ni vizuri kuhakikisha walimu mnapoandaa adhimisho la misa takatifu kupitia nyimbo, mwangalie matini za kiliturujia kadiri ya vitabu vya kiliturujia, na sio tu kutumiana nyimbo alafu tuna kutupia bila kuangalia kama uko sahihi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nilipenda niliweke kwa sababu nimesikia ukisikiliza misa nyingi za Dominika iliyopita, wimbo wa mwanzo wengi wameimba Kristo wako, Kristo wako, Kristo wako. Ni kweli kwa misale hii ya 1975, kwa misale hii ni dhahiri kwamba kulikuwa bado kuja mabadiliko, waliweka maneno lakini baadhi ya maneno hayakufuata ile original language au lugha asili, na ndio maana sasa misale mpya ikaenda kwenye original language, kwenye lugha asili kabisa. Na baada ya hapo sasa ndio kuangalia mazingira, tafsiri inavyohitajika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri basi kuelewa hilo na kufata, ili basi maandalizi yetu yawe ni maandalizi mazuri, na tusiimbe tu nyimbo, tusitupie tu nyimbo kwa sababu tu ya kutupia, na tusipende kuokoteza okoteza nyimbo. Ni vizuri kama ukipata wimbo au umetunga wimbo, tumeshasema kuna zile nyimbo ambazo tunapaswa kuzipa ithibati, yaani utambulisho ambao imetambuliwa kimamlaka kwamba huu wimbo kwa imani ya Kanisa Katoliki uko sawa, unafuata mafundisho ya kimungu kupitia imani ya kanisa, kupitia maandiko matakatifu, kupitia matini za kiliturujia na kupitia mapokeo ya nini ya kikanisa, na unaendana kabisa na mila na desturi za Kikatoliki. Kwa hiyo tusichukue tu wimbo tu kwa sababu tu ya kuchukua tu na nini. Ndio maana nyimbo nyingi tumekuwa pia tukisema hapana, hizi nyimbo hazipaswi kuimbwa katika eneo hili au katika eneo hili. Ndio maana kuna nyimbo za kuandaa dhabihu, kuna nyimbo za komunyo, kuna nyimbo za kushukuru. Kwa hiyo ili ni vizuri, na kwenye eneo la nyimbo za kushukuru ni vizuri pia tuwe makini tunapo andaa. Sio kila wimbo ni wa kushukuru tu kwa sababu umeusikia una maudhui ya kushukuru. Kwa mfano mtu anaimba nimeamka vizuri, nimeamka na afya njema, ukuu na yeye Bwana. Huu wimbo ni mzuri sana. Ni tunaita ni popular religious song. Ni wimbo wa jumla wa kidini.
Wa uinjilishaji unaomsukuma mtu aone kwamba anapaswa kumshukuru Mungu katika kila analolifanya. Ameamka vizuri, amemjalia mambo mbalimbali. Lakini huu wimbo ukiuangalia hauna maudhui ya kushukuru kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Hauna maudhui ya kushukuru kwa ajili ya tukio zima la misa takatifu. Ni wimbo tu ambao mtu kautunga, akaona kabisa kwamba una vionjo vyake binafsi kwamba ninapaswa kuimba huu wimbo. Ukiuimba nje ya maadhimisho kwenye tamasha lolote lile, wala haina shida, lakini ndani sasa. Na ndio maana nyimbo pale za kushukuru kwenye huu uratibu mkuu wa misale ya Kiroma umeweka wazi, nilishaeleza namba 88 kwamba baada ya komunyo nini nini kinafanyika. Kienda namba 88 nasema kugawa komunyo kukimalizika, kuhani na waamini husali kwa kimya moyoni kwa muda fulani. Kwa hiyo kuna ukimya. Hiyo namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, ikionekana inafaa, kusanyiko lote pia linaweza kuimba kwa pamoja zaburi, na ndio maana sasa tunapaswa kuimba zaburi za shukurani. Zaburi kwa ujumla wake, zaburi kama zaburi zinazungumzia historia nzima ya ukombozi wetu, na ndio maana tunaona zaburi nyingi zinaelezea Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli, kuwatoa katika shida na kuwaleta katika raha. Na raha tunayozungumzia sasa kwamba wanakombolewa, ambao hilo linaingia moja kwa moja kwetu sisi katika utimilifu wa ukombozi wetu wa mateso, kifo na nini na ufufuko. Lakini pia hapo ameandika wimbo mwingine wa masifu ya kushukuru juu ya Ekaristi, asante Yesu, tunakusifu Yesu kwa Ekaristi uliyotujalia na kadhalika. Vyote vinavyohusu kusifu na kushukuru kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Au utenzi, unaweza kuwa utenzi ni wa Ekaristi, kuna utenzi ambao ametunga Mtakatifu Thomas, tulisifu fumbo hili, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kumbe nyimbo zinapaswa kulenga tukio zima la adhimisho la misa takatifu na sio kulenga kile ambacho wewe umetendewa kuamka asubuhi. Kuamka asubuhi ni nia yako binafsi ambayo utakuja kuieleza kwenye adhimisho la misa takatifu binafsi wewe kama wewe. Lakini kumbuka kwenye misa tunaadhimisha tukio la ukombozi wetu la mateso, kifo na ufufuko. Lakini hatuazimishi kwenye misa kuamka asubuhi, kwamba hatuazimishi kwamba umeamka salama kwenye misa. Kwenye misa hatuazimishi kwamba Mungu amekujalia ajira, hapana. Kwenye misa hatuazimishi kwamba no, hapana. Ila hizo nia mbalimbali zinaingizwa kama sehemu ya nini? Ya kumshukuru Mungu katika tukio hilo la mateso, kifo na nini na ufufuko. Hilo ndio kuu na ndio lililotukusanya. Hatujakusanywa kwa sababu wewe umeamka vizuri. Hatujakusanywa kwa sababu wewe umeoa mke. Hatujakusanywa kwa sababu umepata ajira. Hatujakusanywa kwenye adhimisho la kiliturujia kwa sababu umepata gari jipya. Hatujakusanywa kwa sababu umefaulu mtihani. Hapana, tumekusanywa na tukio hilo la ukombozi wetu. Sasa haya mengine, umepata ajira, ni wewe sasa binafsi unakuja kumshukuru Mungu, na ndio maana huwa kuna zile nia za pekee tunazozitolea, padre anazitangaza pale kwa ajili ya kuziombea kwa namna ya pekee. Kumbe ni vizuri tukaelewa. Ndio maana tuondoe hivyo vionjo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kwa mapana juu ya nyimbo, nipende basi kueleza kwamba eneo jingine ambalo linakuwa na changamoto kubwa ni namna ya kuitikia. Namna ya kuitikia vile viitikizano ndani ya adhimisho la misa takatifu. Ni kitu cha kushangaza kwamba ndani ya adhimisho la misa takatifu kuna baadhi ya Wakristo hawajui kuitikia. Au hata ukisikiliza asilimia kubwa ya waumini wengi namna wanavyoitikia, kuna maeneo hawaitikii vizuri. Eneo la kwanza ambalo kidogo lina changamoto, unaweza ukaona mtu anakosea pale pale anaposema somo la Injili takatifu ilivyoandikwa labda na Luka, ni utukufu kwako e Bwana, na anapomaliza anasema neno la Bwana ni sifa kwako e Kristo. Lakini sasa utaona kwenye adhimisho la misa takatifu ambao ni tukio, kwa sababu wengi wanabebwa, utaona ni rahisi. Ukaenda kusali kwenye kufanya adhimisho la misa takatifu kwenye jumuiya hapo ndio utaelewa kwamba watu hawajui. Watu wanajingatangata tu, Bwana awe nanyi, wanajingatangata tu. Mwingine na awe rohoni mwako, mwingine na pia awe rohoni mwako, mwingine, yani kila mtu anaitikia. Na sasa unajiuliza, hawa watu mbona wanahudhuria maadhimisho kila siku? Yani sasa shida inakuwa wapi? Kwa hiyo eneo jingine ni pale tunapoandaa dhabihu.
Baada ya kumaliza kuandaa dhabihu na vyote vimekamilika, padre anasema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Sasa hapa kuna shida kidogo namna ya kuitikia, kwa sababu namna ya kuitikia kuko wazi. Sasa inaonekana kuna baadhi kwa kweli hatujui namna ya kuitikia. Sasa inashangaza kidogo, na tumekuwa tukikumbusha. Sasa maadhimisho haya yanafanyika kila siku, lakini cha kushangaza inakuwaje mtu hajui? Unaona, haya maneno yanasema Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Unaona, Bwana apokee, sio Bwana apokea. Utasikia asilimia kubwa wanasema Bwana apokea. Sasa sijui ndio maana yake nini Bwana apokea, maana yake nini? Bwana apokea maana yake nini? Ni Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake. Unaona, kwa sifa na utukufu wa jina lake na kwa manufaa. Unaona, hiyo sio kwa manufaa yetu sisi, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Unaona, sio kanisa lake, na ya kanisa lake. Kwa hiyo Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Eneo jingine ambalo mpaka leo ni changamoto, pamoja na kwamba tumeshasisitiza na tunategemea kwamba parokiani watu wanakumbushwa, lakini basi kunakuwa kuna changamoto hizo za kutokukumbushwa mara kwa mara. Akiwepo askofu anaposema jina la Bwana litukuzwe kule mwishoni kule kwenye baraka, tunasema tangu sasa na hata milele. Lakini asilimia kubwa mpaka leo hii utaona katika kuadhimisha ili jambo ndio tunasema lipaswi kuwepo, hatupaswi kutamka hivyo, lakini basi sasa inakuwaje hapo? Tangu sasa na hata milele, sio sasa na hata milele. Lakini pia anaposema msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Kwa hiyo haya ndiyo mambo machache kwa leo ambayo tumeyaweka mbele yenu, kwa sababu sehemu kubwa nimetumia kwenye eneo la wimbo, ambapo nimeona pia kuna changamoto kubwa, kwa sababu watu wanatupia tu nyimbo tu, wanatupia tu nyimbo, wanaombana huko kwenye mitandao, alafu tu wanauchukua na wimba basi. Kwa hiyo kumbe ni vizuri basi tukaona hilo na tukaendelea kulifanyia kazi ili maadhimisho yetu yawe maadhimisho mazuri.
Msikilizaji, bado unayo nafasi ya kurejea tena kupiga simu yako kama utakuwa na swali juu ya mada yetu ya leo, basi unaweza kuuliza swali lako. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anasema asante baba kwa mafundisho mazuri, hakika tumejifunza. Asante. Hajataka kusema yeye ni nani. Kwenye laini, halo,
Halo, tumesifu Yesu Kristo.
habari yako?
Nzuri, habari.
Salama. Sauti ya nani, unasikika kutoka wapi?
Hii ni sauti ya Justini Mlango, natoka Nyamalo Igunga.
Karibu uweze kuchangia katika kipindi chetu.
Nilikuwa napenda kujua ni vitu gani ambavyo havitakiwi kufanya wakati wa kabla ya ibada.
Rudia swali lako, hujasikika vizuri.
Na nilikuwa napenda kuuliza swali kwamba
Ndiyo.
kuna mada inayosema kwamba ni vitu ambavyo havistahili kufanyika wakati wa liturujia, ni vitu gani? Labda ni vifaa.
Haya, asante kwa ujumbe wako. Msikilizaji anauliza kwamba ni vitu gani hivyo ambavyo havitakiwi kufanyika wakati wa azimisho la misa takatifu. Haya, asante. Kwenye laini, hello.
Dada.
Habari yako?
Habari yako dada?
Salama. Sauti ya nani, unasikika kutoka wapi?
Hapo unaongea na Magabe Makolo pale za Mwanzugi mtaa Buyumba.
Karibu uweze kuchangia katika kipindi chetu. Pole msikilizaji, baba, unaweza ukatupitisha haraka haraka kwa yule ambaye ametaka kufahamu kwa ufupi, japokuwa umekwisha kueleza toka mwanzo. Karibu.
Asante basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunakushukuru wewe ambaye umeweza kuuliza hilo swali, kwa kuwa tayari tumeshaeleza katika kipindi kilichopita juu ya mambo gani. Ni mengi kwa kweli ambayo tumeshayaeleza. Sasa mimi ningekushauri tu ukiingia kwenye online TV au YouTube ya TaaBoraFm, Kwa kipindi kilichopita, basi ni rahisi kukuta yale ambayo tumeeleza na tunaendelea kueleza kama hivi. Tumeshaeleza na tunaendelea kueleza ili basi watu waendelee kuelewa na kwa njia hiyo kutambua nafasi na thamani ya adhimisho la misa takatifu kama kilele na chemchemi ya maisha yetu sisi wa Kristo. Asante.
Asante, naona kwenye laini. Hello. Pole msikilizaji, baba, tuendelee tukiwa tunasubiria simu ya msikilizaji.
Asante, nashukuru. Basi katika kusisitiza hayo ambayo nimeyasisitiza, tulimalizia katika eneo la liturujia ya neno na hasa bado kuwakumbusha kwa kweli hili linahitaji niweze kusema kwamba nguvu ya pamoja, kwamba yale tunayo yasema, kwa mfano haya nayo yazungumza hapa, maana yake tayari tunazungumza kwa niaba ya kanisa na tunapozungumza kwa niaba ya kanisa kupitia askofu kwamba haya ndiyo tunayopaswa kuyatekeleza. Kwa hiyo tukishirikiana kuanzia viongozi wa ndani ya familia, viongozi wa jumuiya, viongozi wa kigango, viongozi wa parokia, tukija mapadri wenyewe sasa, watawa. Kwa hiyo tukishirikiana hivi, maana yake tutajikuta kila unapoenda hautakuwa mgeni. Na haipendezi sana kila unaenda, kila kunapokuwa na maadhimisho makubwa unaanza kueleza jamani, hiki hapana, hiki hapana. Kuna yale ambayo tumeshaelezea kwamba yanasubiri tu nukuu maalumu na kutoka kwa askofu, alafu baadaye sasa tuje tuwaambie kwamba jamani, hii hapana. Kwa mfano kumekuwa na swala la sala Mtakatifu Inyasi, ili limeshatolewa maelekezo kwamba kwa sasa bado kuna vitu tunavifuatilia ili baadaye tunapokuja kutoa sasa rasmi tangazo kwamba jamani, maeneo haya hayataki, hii sala tumeshaeleza haipaswi kuwepo kama mnavyofahamu, na ndivyo ilivyo, haipaswi kabisa kuwepo kwenye adhimisho la misa takatifu au ndani ya adhimisho la misa takatifu, isipokuwa nje ya adhimisho la misa takatifu. Hapo sawa, mtu anaweza kaisali kama binafsi au kama jumuiya wameamua baada ya misa, nendeni na amani, kwamba watasali hiyo sawa, kwa sababu kiliturujia na mpangilio mzima wa misale ya tare haimo ndani ya adhimisho la kiliturujia, ipo ila ipo nje. Sasa wakati mwingine watu wanauliza kwani ina kosa gani, ina tatizo gani? Hapana, kosa unajua kisha utaratibu ni utaratibu, hilo tukubaliane. Kwa mtu yeyote anayeelewa maana ya utaratibu, utakapoingiza kitu ambacho sio mahali pake, maana yake tayari unakuwa umefanyaje? Umevunja utaratibu. Kumbe hoja hapa sio kwamba hakuna shida gani ukiweka hii usipoweka hii na nini, hapana. Kwa hiyo ni lazima tuone, ni sawasawa kama vile unapika chakula kwamba umepika chakula, kwani ukipika wali bila kuweka chumvi kuna shida yoyote? Au umepika nyama bila kuweka nyanya au kuweka vitunguu kuna shida yoyote? Lakini unaweza ukapika alafu usipoweka hivyo vitu mkaingia magomvi. Yaani ni sawasawa na kuna vitu vingine mimi navilinganisha na baba ambaye alitengenezewa kachumbeli akasifia kweli. Kachumbeli hiyo kumbuka inatengenezwa na nyanya mbichi alafu vitunguu vibichi. Sasa wale wataalamu zaidi, acha wale ambao wamelelewa basi kwa kufuata tu yale mapokeo namna ambavyo wamefundishwa ndio hivyo hivyo, basi yeye ni nyanya na vitunguu tu. Lakini sasa yule mwingine ambaye ameelewa, amepita mila desturi mbalimbali na utaalamu na kujifunza mambo ya mahanjumati na nini, basi huyu atachukua nyanya, sijui ataweka karoti, ataweka sijui basi na mambo mengine yote. Unaona kachumbari inakuwa imeongezeka sasa, inaitwa jina saladi. Kwa hiyo unaona sasa huyu mtu amekula hivi vyote vitu ni vibichi. Sasa imetokea mke wake amepika au labda mfanyakazi amepika chakula, nyanya hazijaiva vizuri na vitunguu hazijaiva vizuri, atakavyofoka na kutukana. Sasa unajiuliza, yani vile vitunguu vibichi alivyokula ambavyo ni kachumbari, yani anachokuja kufoka sana ni nini? Yani kinamwathiri nini hiki kitu ambacho anachokuja kula hapo? Kwa hiyo unaweza kaona, kwa hiyo maana yake ni kwamba alitegemea kwamba upishi ndio maana kimepikwa kinategemewa kiive. Kwa hiyo utaratibu ni kitu cha msingi. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu hili jambo nikiliweka haliathiri chochote, nisipoliweka haliathiri chochote, basi haina haja au liwepo tu hamna shida. Hapana. Ndio maana anayeruhusu hivi vitu viwepo ni mmoja tu, ni askofu.
Ni askofu, baraza la maaskofu na baraza la maaskofu kupitia kila askofu kwenye kanisa. Lakini na wao wanajua kabisa kwamba kuna kwa nafasi yao na mamlaka yao kwamba jambo gani ambalo ndani ya misa kwamba likiwepo haliko sahihi na haliendani. Kumbe wanapokuwa wamenyamaza, ndio maana tunasema kwamba tunasubiri sasa tamko rasmi litakaloweka kwamba hii rasmi hapana. Ndio maana kuna tunawashukuru wale mapade ambao wanaendelea kuelewa, wameshaondoa hiyo sala Mtakatifu Inyasi. Anayetaka kuisali baada ya misa binafsi au wakati ule wa kupokea Ekaristi Takatifu, sawa. Kwa sababu hii sala tumeshaielezea na nimeshaelezea kwa nini siwepo pale, nimeeleza vizuri kabisa wakati fulani. Kwa hiyo kumbe hivi ni vitu ambavyo vinavyohitaji tu kuelewa kwamba jamani, adhimisho la misa takatifu sio kitu cha kubeza, sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha kujiamlia mimi, hapana, ni kitu cha kuamua Yesu mwenyewe kupitia kanisa lake. Sasa mimi nikitambua hivi, nitafata utaratibu huo, nitaenzi hivyo na nitatimiza vizuri. Kwa hiyo ni vizuri basi tukaona hilo, tukatekeleza hilo na tukafata hivyo. Juzi Baba Mtakatifu alipokuwa anazungumzia juu ya mambo ya liturujia, hasa kuendelea kusisitiza juu ya hati ya liturujia Sacrosanctum Concilium, amesisitiza juu ya kufata sheria, kanuni na taratibu za kiliturujia jinsi zilivyo. Kwa sababu gani? Kumekuwa na ombwe la kufikiri kwamba tunaweza tu tukaweka vitu, tukaingiza hivi vitu, tukaimba tunavyoimba, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Hapana. Yaani misa ni kama vile mwili, yani kumbuka, hebu uangalie mwili wako wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, uangalie mwili wako huo. Yaani mwili wako upo katika utaratibu kiasi kwamba ukaweka kakitu kokote, hata kama ni kamchanga kadogo tu kwenye jicho, utaona jicho itakavyouma. Kiasi kwamba ukaacha kutimiza kakitu fulani ndani ya mwili wako katika wajibu fulani wa mpangilio wa kiasili ulivyo katika mwili, utaona ile changamoto yake inayokuwepo. Kwa hiyo kumbe ni vizuri na mtu akiugusa mwili wako pasipo ridhaa yako, utaona unavyokasirika. We mpumbavu nini? Kwani unaona umeshakasirika. Sasa una huu mwili wa fumbo wa Kristo, ili adhimisho ambalo ni kubwa kabisa la ukombozi wetu, we unawezaje tu kaingiza vitu tu ukarusha tu vitu na kadhalika na kadhalika, ukafanya tu unavyojisikia? Hapana, hapana, hapana. Asante na Mungu atubariki sote.